Rais TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Mwanadamu. Akasema nafasi ya pili simwachi mwanadamu ni wakati mwanadamu ameghadhibika, huwa anavimbisha mishipa yake ya shingo inavimba pako mtu anaweza kasika akitaka, unataka kumpiga mtu kofi, asema usimpige kofi, alitamuumiza. Chukua kipande cha mti, piga kichwani, unapiga pa, unapasua kichwa, yala nimeua, anajirukia. Wewe ukiona umeghadhibika ujue kama kisha kupanda ni mfuke wa shaitani. Imma yanzaghannaka shaitani nazghun fasta'idh billah, shaitani akikuvamia kwa mvamio wake jikinge kwa Mwenyezi Mungu. Pako watu manyumba mengi yameharibika, familia nyingi zimeharibika juu ya ghadhabu. Familia nyingi lazima Mwenyezi Mungu awaletee mtihani, aweke kati yao mkorofi. Naweza kutajieni hata familia 20, mimi najua kila familia kuna mkorofi kweli. Kama ndugu zake hawakujua namna ya kwenda naye, nyumba watauza, watapasuana. Tulikuwa tumekaa kila mara na mtu anapita na mtu amepigwa mtwangio. Nani kampiga mtwangio? Dada yake. Wanafia nyumba ya urisi. Nyumba ya urisi ndo anampiga na mtwangio mpaka anazimia, ndo mwaga mpaka mganga amezimia. Mautiuti. Wakorofi katika kila familia. Shetani ukighadhibika tu jua kama yuko karibu yako. Fasi ya tatu ndio hii Bujumbura imefikia sasa. Anapokuwa mwanamke na mwanaume mahala pasiri, watatu wao ni sheitani. Ili jambo la wanaume baki kukutana mara kwa mara kila wiki mara mbili na wanawake baki mwe Waislamu, kwa sababu wengi matajiri, amna wivu na wake zenu, hamtaki kusoma dini, mngewafupiza wake zenu. Hivi vikao vina mapesa yemo, inapita sashe inajaa. Medamu mna sashe. Piga kelele ni kama unamwagia maji juu ya mgongo wa bata. Anasema tizameni tuona katika kitabu Riyadhu Salihin, iko milango mingi mashekha waisomi kwa maslahi yao, wamwokope Mungu. Babu taharimi nadhrat ila almar'ati alajnabiyya, mlango unaharamisha kuwatizama wanawake wasiokuwa maharimu wako. Wiki moja utana wanawake wa watu mara ile kila mwezi, tena wanawake wenye uwezo, wana mavatiri, wananyonga vola wao wenyewe, wana mitaji, wenda Dubai, waume zao watu wazima wana mvi, we ungaliki shabun qatat, hata mvi moja hauna. Ndio mnaona dini vurugika. Ukigusa tu yule, wakina mama wote wanakuchukia, wanakulani kama wanavyolani nyoka. Waqulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Tunasoma kila siku vitabu vya hadithi, tunakutana mwenye alisomesha wanawake ni mtume tu, masahaba hawakuwa na elimu. Nionesheni hadithi sahaba aliwakusanya wanawake awasomeshe. Na haya maradhi yametoka Tanzania. Kila akija shekhe Tanzania anajua Burundi hakuna mashekhe, wote wanachukiliwa. Unasikia anasema, anatoa mawaidha hapo, anakujua anajaa.
Kesho kumarkazi nataka niwe na wanawake tu. Wanawake ufanye nao wako. Umoja akatoa mawaidha, shekhe, mimi niko inna lillah, niko mimi. Usikia anaambia wakina mama, anaambia Waislamu, wewe unataka tu kamke kamoja kama mama yako, mke umoja kama mama yako, akiugua na wewe unaugua, akiwa katika hali ya kike na uko hali ya kike, kaa na mke mmoja kama mama yako. Mama ndio umoja na mke umoja kama mama. Mimi huku nakuja Burundi nataka nioe wanawake wengine watatu, wewe huku ni wabure. Waliposikia hivyo, so maandika mabarua, wewe wenyewe umeandika barua, nioe mimi, mimi niko hivi, mimi mcha Mungu, mimi navaa niqabe. Unatangaza ucha Mungu wako. Inna lillah inna ilaihi rajiun. Mlango unekataza kuwatizama wanawake baki. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihim. Tizameni katika surati Nur aya 30, mtaiona hiyo aya 30 na 31, mtaiona hiyo aya 30 na 31. Abdalla Saleh Farisi iko kasomeni, najua mtabadilika kitu, kazi yenu nimekufikishieni. Waambie waaminifu wanaume wainamishe macho yao kuwatizama wanawake baki. Wewe kumudhakaro macho utainamisha, eh? Una mswaki wako mumfuko na ndevu zenye nzuri, hazina mvi wala hazikupaka kanta, na ngozi ya mwili kwa nanyooka, na wenyewe wamekaa pale, wanakwambia yule yule shehe kutaka aone vizuri, anasema ijuzu kuvaa manikabe mtu hajaolewa. Nikabe haina ushahidi. Mashehe wengine wanaambia nikabe ni bid'a, wakina mama hawazundukani. Sheikh, wewe una hamu ya kutusomesha kweli, unatuharamishia nikabe, si wake za watu, utuoneone wewe, utatoa sisi wote. Tafuta umoja kama unataka kuchumbia katika sisi, mwenyewe hana mume, uende kwa baba yake uombe ruhusa, uende kwao avue nikabe kwao, sio ungojee darasani kwako ndio uharamishe wote wasivae niqab. Una malengo yako, we ni mchimba kaburi, hauchoki mpaka ufikie mwanandani. Sikilizeni Waislamu, aya za Qur'ani, nani atatufanyia taawili? Hadisi zote za kusomesha wanawake, hilo ni jambo haswa kwa Mtume. Mtu mwingine atuletee swahaba walikuwa wacha Mungu, wanamwogopa Mungu, walikuwa wanasomesha wanawake. Jambo la kusomesha wanawake mi Burundi nililiacha kwa dharura miaka 10 kwa sababu wanawake wasomi walikuwa hakuna. Lakini hivi hiyo dharura imeondoka, wanawake wasomi Burundi wako wengi. Hivi Burundi wameshakuwa hata na mwanamke msomi shaikha kuliko hata wanaume. Hivi wanawake wameshaendelea kweli. Tuna wanawake wanafanya musabaka leo nje. Nani aliwaambia wanawake wafanye musabaka? Tuna wanawake wahafidhati al-Qur'an, wenye kuhifadhi Qur'an, wa kina mama wana juzu 15, wengine wana juzu 30. Waenda kufanya musabaka kumarkazi. Utizame wale wasimamizi wa musabaka vile wameharibika, bisuruali binakokota chini, anakwambia hii masala vibaya ni kukokota nguo kwa kiburi. Anajitetea shekhe aliyeharibika kwa kiburi. Na wale wanasema, tunasikia shekhe anasema ukivaa nguo ndefu kama sio kwa kiburi inajuzu.
Huyu yeye ni mjinga, amuulizi shekhe kiburi maana yake nini? Ni kuvaa kwa kiburi ni aje? Hawaulizi. Mi navaa tu kwa ajili ya vumbi, eh? Sivae kwa ajili ya kiburi. Naona nafunika juu vumbi. Shehe naye mwalimu usinibaini. We huyu shekhe anajua kiburi kuliko mtume? Bwana mtume, tueleze kiburi nini ni? Mbona tafsiri ya huyu shekhe na yako inapingana? Akaja mtume mwa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akauliza maswahaba zake, ya Rabbi, atadruna malkibr, mnajua maana ya kiburi? Maswahaba hata neno wanalijua, walikuwa wanataka wapate tafsiri kwa kirefu kwa mtume. Mtume akawaambia, wakasema, wakaambia mtume kwamba Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndio anajua. Mtume akafasiri. Na walimu wanasomesha watoto zetu wanaita kitabu Riyadhu Salihin, wanasema mashehe wengi msikitini hawajui lugha ya Kiarabu. Mlango unasema babu taharimi al-isbal, unakataza kurepeza nguo kwa kiburi. Hili neno hata mlango, kichwa cha mlango hawakijui. Wale ni wanafunzi wadogo hawamuulizi hapo. Yani babu taharimi tasbil, yani anasema huyu mlango mashehe wengi hawana kichwa cha mlango. Mlango unaharamisha kubulula nguo kwa kiburi. Wewe unaambia watu nguo ndefu motoni, nguo ndefu motoni, mpaka nguo ndefu kwa kiburi. Mimi sivae kwa kiburi. Wanatoa na dalili yao, sijui walitoa wapi. Nafikiri walitoa katika kitabu cha hadithi ya Alfulela Ulela, ndio walitoa hii dalili yao, eti wafalme wa zamani walikuwa wanajivuna wanavaa nguo ndefu za kubulula chini kwa fahari. Mimi sivai kwa fahari. Ndio anatoa dalili yake ya kujihami. Atadruna malkibru, mnajua maana ya kiburi? Kiburi ni nini? Wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam. Kawafahamisheni hawa walimu wenu, wao wanajua lugha kuliko mtume, lugha yao mbovu. Leo kuna watu wanatoa fatwa misikitini, hata nahu ya kwanza hakuimaliza, na yale kama msikitini Ijumaa nafutu masuala, nahwi juzu la pili hajaimaliza. Tutapona kweli? Utaelewa aje hizi ibara ziko mhadithi na we mwenyewe sio mwenye ile fani, haujui lugha ya Kiarabu? Ndio maana wanatoa fatwa za ajabu ajabu. Tusome kwanza, mimi na nyinyi hatujasoma. Mtume akasema alkibru batarul haq wa ghamtu nnas, kiburi ni kupinga haki. Kiburi ni aje? Mwambie huyu mwalimu wako. Kiburi anaambiwa hivi, Mtume anasema suruali isivuki haya macho mawili ya miguu, si ndio? Mtume anasema hii ndio haki. Weye mimi sina kiburi, lakini navusha, sio kwa kiburi. Hiyo sio kiburi. Haki isivuki, we umevusha, umefanyaje? Haukukataa haki. Kiburi ni kukataa haki. Haki ni hii, haki ni kufikisha hapa. Wewe unasema lakini mimi sipingi haki, nisamee Sheikh, mimi nafikisha huko, sio kwa kiburi Sheikh wangu. Sijui unasemaje. Kukataa kuko namna mbili. Kukataa kuko namna mbili. Sheikh Rama, usitoki leo nje usiku, kuna couvre-feu. Nitatoka, mtieni mkasho. Mwingine asema usitoke, anakaa kimya, asemi kitu. Saa Ikifika ile saa yuko barabarani anatembea, mbona wewe umetoka saa ya couvre-feu? Asema hapana, mimi sipingi, mimi sipingi, nimetoka tu, lakini sipingi hiyo amri. Huyu hapingi. Ndio mfano huyu mbulula nguo. Mtume anasema kuvuka hapa ni makosa, haki iwe hapa juu. Ye anazidisha hapa, afu anasema mimi sio mtu wa kiburi, mimi sikuvaa kwa kiburi, navaa tu kwa ukinga vumbi. Sijui mwe mnasemaje? Ona, mwe mnahudhuria madarasa, mtakuwa na hoja ya kuwahoji wanavyuoni waliopotea. Wastamiuna wengi, wanachuoni wa batili wanaoogopa kutoa fatwa mbele yao. Tayib, tunao katika masala inayoharamisha kutizama wanawake baki ila kwa dharura, kama unataka kuchumbia. Umemwona binti nasikiaga na sifa sifa ya dini, usimwambii barabarani avue niqab, nenda kwao umtahadharishe, umwambie baba yake, mimi nilikuwa na binti wako nilikuwa napendelea, lakini yeye anijui na mimi simjui, nilikuwa napenda kwanza nimuone na yeye anione. Hii ni sunna ya Mtume. Aliwaambia wasahaba, mnapofika Madina msiowi. Wanawake wa Madina wengi wana tumacho tudogo kama vile twa wa Japon, na bule macho budogo ni ulema, unatoaga machozi. Usije kumwoa mwanamke ameshamuoa, anakuletea chai barazani, unalia baba yako amekufa. Hapana, macho ni madogo, maji yanacheza yanatoka. Sasa muone mapema, umrizie. Kama akiweka niqabu umu kuja kumuoa, kumbe umeoa mshinwa, utasemaje? Nisamee babako anirudishie mahari zangu, kumbe unatumacho hivyo. Ndio Mtume akasema, wanawake wa Madina mkitaka kuwaoa, tizameni, wafunue nguo zao, watizame macho yao. Wana macho budogo, bunatoa machozi. Lakini ukiwaambia watu kwa hivi utasikia wako wananitukana. Sasa yeye alioa aje? Mwongo mkubwa, mnafiki. Shekhe, saa ya kuoa nimeruhusiwa, sasa hivi nimeshaoa na sina uwezo wa kuoa tena, niendelee tu nawatizama? Nikiwapenda niwafanye nini? Niwaweke wapi? Hivi kama mtu una dharura, wanawake wasiwatizami hata barabara. Ona Sheikh Yusuf anatuona anageuza uso, mwanzake anasema acha huyo mnafiki. Yeye ana wanawake nyumbani kwake hawatizamagi. Mama unafika mbali kweli. Unachanga sumu, unatia muuji, unasema ni binzali. Wanawake wa Kiswahili jamani, wasome dini. Allahu Akbar. Sasa tumuulize Mtume, hadithi Waislamu mutafakun alaihi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kutiba ala ibn adama nasibuhu minaz-zina mudriku dhalika la mahala. Mwanadamu ameandikiwa fungo lake la uzinifu, atediriki fungo hilo hana mahala pa kuokokea na uzinifu. Leo sikuelezeni kwenye Ijumaa kama kuna shehe mkubwa anajidai yeye mwenyewe wa Burundi, alienda kusape kama ni sape yenu na ile, akatoa kipindi dunia nzima walimlani. Nilifuata nani nyingi sana wanamlani. Tena anajionyesha kule kwa ekra muone. Mambo ya kusafiri bila maharimu, mambo ya mwanamke kutoka toka nyumbani kwa ruhusa, ni vitu watu waliongeza ongeza. Mimi nasema niko Madina ulia ndio nasoma huko, na ulia ya Mtume iko juu ya Mtume.
Mjinga akizungumza mbele za watu anadhihirisha ujinga wake. Weye mwanamke ajitokea anavyotaka. Ngoja wanawake wanatoka huko Maulaya siku hizi wanachangia ndege na Waholande sijui na mandege na wengine wenye kutoka sijui Tripoli, wengine wanatoka huko Majapan, Japan, wengine wanatoka wapi India, wanafika kule wanashanje shanje ndege. Tushinwa tuna madawa mengi ya nguvu. Tizameni mzee wa Kishinwa na wazee wetu ni sawa sawa. Hapa tu mzee miaka 70 tabani. Leo tuna watu tunaita wazee wa miaka 60. Sote hatujafikia hata 70 80. Mtume Ibrahim nani Sheikh Nasruddin Albani alifikia miaka 80 na zaidi. Sheikh Ibn Baz 80 na zaidi. Tuna mzee wetu mpaka leo Sheikh Rashid ana miaka si zaidi, nafikiri sisi tulikuwa tungaliki wadogo sana, wameenda kusoma Katoro, wakaenda Saudia. Mimi nafika ku primaire, yeye ndo aenda kusoma Saudia pale barabara 11. Mzee wetu yeye ni katika zile promotions wakina Sheikh Kadum Hisham, wakina Alikivumbi, ukimuuliza wote anajua, nao alisoma nao zile promotions za mwanzo za nguvu, sio hizi za sasa, ndugu Waislamu. Kama ulizeni wale ndio wazee, lakini huku kwetu 63 64 mzee. Mara ngapi mimi tangu nianze dawa nilikuwa na shimiri mimi niko mwenyewe, ningeanza haya mambo kina mama kutana nao dimashe kila siku, kati yao ningekuwa nishafukuzwa katika.